Miongoni mwa gari pendwa sana sasa hivi Tanzania ni Subaru Forester SH zilizoanza kutoka mwaka 2007 mpaka mwaka 2012. Na ni muonekano wake na saizi yake ndiyo imepelekea hizi gari kuwa maarufu sana hapa nchini. Lakini ni kwa nini Watanzania wakishazinunua hizi gari huziuza haraka? Ungana nasi kwenye hii makala tukijaribu kukupa siri ya kwa nini hizi gari bei yake zinaporomoka haraka. Kama tulivyosema hapo mwanzo, Tanzania tunapenda kununua magari kwa sababu ya mkumbo, na hakuna ubaya kwenye hilo jambo. Gari zikishaanza kuwa nyingi, kila mtu anataka kuwa nayo. Kwenye marketing psychology hii inaitwa the social approval effect, kwamba kitu kinapoonekana kutumiwa na watu wengi, basi hicho kitu ni lazima kitakuwa ni kizuri. Na ndiyo maana unashauriwa kwenye biashara, unapoleta bidhaa mpya sokoni, jitahidi sana bei yake iwe chini ili watu wengi waweze kununua. Then baada ya hapo, the social effect itafanya kazi yake na bidhaa yako itaendelea kutumika na watu wengi zaidi. Anyway, back to Subi. Hizi gari zimepanda sana bei hivi karibuni ukilinganisha na hapo awali zilipoanza kuingia nchini. Ni kawaida sana sasa hivi kukuta hii gari na kilomita 150,000 mpaka 100,000 ikiwa Japan, na bei yake bado kuwa juu sana. Lakini cha ajabu ni kwamba baada tu ya hiyo gari kuingia nchini na kukaa miezi miwili au sita, hizi gari bei yake inashuka sana. Sasa swali la kujiuliza ni kwa nini hiki kitu kinatokea kwenye hii gari? Je, ni watu wanakuwa wamefulia ndio maana wanauza hizi gari? Au ni watu wanalitumia then wanakuja gundua kuwa halijafikia expectations zao, hivyo kuliuza ili kuchukua gari nyingine? Au ni mafundi na watu wengine wanaowatishia watu kuwa hizi gari ni sensitive na hivyo kutokufaa kwenye mazingira yetu? East Cars tumefanya tafiti kubwa sana kwenye hili swala, na moja ya issue tuliyokuja gundua ni hii: ni kweli watu hawajui namna ya kuishi na hizi gari. Tulishazoea kuwa Subaru ni gari ya vijana, lakini sasa hizi gari zimeanza kuwa nzuri mpaka zimeanza kuwavutia wazee na watu wazima, na ndio hawa watu ambao wanakuja kulalamika kuwa hizi gari zina mambo mengi, hazifai na zinataka true love. But just because a car wants to be taken care of, it doesn't make it a bad car. Sasa tunafanyaje ili kuishi na hizi gari vizuri? Kwanza ni tujitahidi kununua zenye low mileage. Kama utakosa ukinunua yenye high mileage, basi kuna service ambayo unatakiwa kufanya punde gari yako ikifika ili kuiweka katika hali nzuri zaidi. Wanaojua Subaru wataungana nasi kwenye suala la kuwa Subaru haitaki hasira. Kama ni mtu wa kuendesha gari ndogo, kama unaendesha Coaster za kwenda Mbeya saa 5 usiku, Subaru sio gari yako, hutomaliza nayo hata mwaka. Kila siku utakuwa unashinda garage. Kama ni mtu ambaye unapenda kuazimisha gari, gari yako ni gari ya marafiki, ni gari ya ndugu, Subaru haitomaliza mwaka. Na kitu cha msingi zaidi ni kuzingatia service pamoja na preemptive maintenance ya hizi gari, hasa kwenye engine na gearbox. Asante.